Alright, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo, na leo tutaongelea huduma moja ambayo inatolewa na chini ya Elite Forex inaitwa Elite Copy Trade. So mawasiliano yetu ni yale yale. Kama uko nje ya nchi unaanza na +255 753 3538 64. So hiyo ndio namba yetu, unaweza ukatupigia kwa WhatsApp au ukatupigia kwa namba ya kawaida. Kama uko Tanzania, you don't need to start with +255. Unaanza tu na 0753 35 38 64. So Elite Copy Trade. So kabla hatujaanza kwenye Elite Copy Trade, lazima tuanze kwa kuelewa what is copy trade. So copy trade ni tools ambayo inamwezesha trader regardless na elimu, uzoefu kwenye forex au anajua au hajui, kukopi au kufuatisha trade kutoka kwenye traders ambao wana uzoefu na elimu juu ya kufanya trading. So kwa maneno mepesi na marahisi ni hivi, hii ni huduma ambayo inamsaidia yule mtu ambaye anatamani kufanya forex lakini hana elimu au hana muda au ameshasoma lakini hajafikia sehemu ya kutengeneza pesa, kuweza kuwakopi au kuunganisha akaunti zao na wale watu ambao ni expert au wana uzoefu mkubwa kwenye trading na kuweza kupata profit sawasawa na wale watu ambao they are pro au wanajua au wanafanya forex kwa muda mrefu. So let me repeat this. Copy trade ni huduma ambayo inamwezesha mtu ambaye hana elimu ya kutosha forex au ana elimu lakini bado hajafikia level ya kutengeneza profit. Tunaposema level ya kutengeneza profit, ina maana kwamba ukiangalia trades anazozifanya hana uwezo wa kutengeneza faida kutoka kwenye hizo trade, yani trade nyingi zinajikuta zinaishia kwenye hasara. Sasa hicho ni moja ya kitu ambacho kinawakatisha watu wengi sana tamaa. Sasa tumekuja na solutions ambazo zinaweza kuwasaidia watu ambao wamekata tamaa au watu ambao wanatamani kufanya forex lakini hawana muda au watu ambao wanataka kudiversify. Nikisema kudiversify ni kuinvest kwenye sehemu tofauti tofauti na kuweza kuwasaidia kutengeneza kipato. So huduma hii ya copy trade inawasaidia wale watu kuweza kuwakopi wale watu ambao wanafanya vizuri au ni forex guru kupata faida kama wale wanavyopata faida. So hii huduma inakuwa inatolewa na brokers ambayo inamuunganisha yule traders ambaye anafanya vizuri sokoni na yule traders ambaye hafanyi vizuri sokoni. So yule ambaye hafanyi vizuri sokoni anakuwa anaigilizia au anakopi kwa yule trader ambaye anafanya vizuri. So sasa huyu ambaye hafanyi vizuri naye anakuwa anapata at least kufanya vizuri kutokana na kukopi kwa wale wanaofanya vizuri. So kuna terms mbili ambazo zinatumika kwenye hizi huduma. Ukishaanza kujiinvolve na mambo ya copy trading, lazima uelewe kuna watu wawili ambao nimeshawaelezea. Wa kwanza ni yule ambaye ana elimu au ana uzoefu kwenye forex na anatengeneza faida kwenye forex. Huyo tunamuita strategy provider au tunasema master account au signal provider. Sasa huyu strategy provider yeye anakuwa na elimu, ana uzoefu wa soko na anakuwa anatengeneza profit sokoni. Sawa? Alafu kuna mtu anaitwa follow account. Follow account ni yule mtu ambaye sio lazima ukawa hujui. Unaweza pia ukawa unajua lakini hauna muda wa kukaa chini kufanya analysis na kupata profitable trader na kusubiria ili uweze kupata profitable trader. Sasa huduma hii ya copy trade inakusaidia wewe kuweza kuwakopi au kuwafuatisha wale watu ambao wana make money sokoni kupitia forex. Then how does these two people wana meet? Hawa watu wawili wanaweza kukutanaje? Zamani, naomba nianze na historia ili niweze kuweza kuelewa kwamba wanakutanaje. Zamani tulikuwa tunatumia local means. Local means ilikuwa ni wale watu ambao walikuwa wana uwezo mzuri sokoni au uwezo mzuri wa forex, walikuwa wanauza signals, wanatengeneza group, sawa. Wakishatengeneza groups, wakiwa wanafanya analysis, wakipata setup, wanakuwa wana share na wale watu wengine ambao hawana uzoefu au uwezo mzuri katika forex. Kwa watu wanakuwa wanalipia signals, wanakuwa wanaunganishwa kwenye group. Wakishakuwa wanaunganishwa kwenye group, sawa, wale wanakuwa, yule trader anapokuwa anataka kutrade anakuwa ana send signals kwao kwamba sasa hivi kwa muda huu Nunueni gold au sell gold au buy euro USD au sell euro USD au vitu kama hivyo. So wale wanakuwa anawapa sehemu ya kuingilia, entry point, anawapa exit point, anawapa sehemu ikifika wafunge na faida, na sehemu ikifika kama haitaenda kama vile alivyokuwa anategemea wafunge kwa hasara. Lakini broker aka advance kutokana na maboresho ya sayansi na teknolojia, ikatengenezwa system ambayo itakuwa formal, inaunganisha hawa watu ambao wanataka kuwakopi wale watu ambao ni ma forex guru au watu ambao wanafanya vizuri kwenye forex. Sasa kulikuwa na changamoto nyingi ambazo hizi system za copy trading kuja kusolve. Moja ya vitu ni kama unapokuwa unataka kufanya copy trading au kununua signal kwa mtu, ina maana you need to be active the whole day, kwa sababu yule anapokuwa anafanya analysis akishare na wewe labda muda huo hauko active au na mambo yako mengine, na maana ile signal au ile setup inakuwa imekupita. Hiyo ni moja ya changamoto. Changamoto nyingine ilikuwa ni kama usumbufu, like mwezi huu upo unatakiwa ulipie for signals, next month you need to pay for signals. Hata kama haujawa active kwa huu mwezi au hata kama zile signals hazija kubenefit, haikupi ruhusa kwa mwezi ujao kuendelea kuwepo kwenye group la signals. Vitu vingine kama hivyo, watu wengi walikuwa wanalipa hela, walikuwa hawapati huduma na vitu kama hivyo. So broker akatengeneza system, the proper system ya mtu ukitaka, kama unafanya vizuri kwenye forex, unapewa account, unafunguliwa account ambayo hiyo account ndio inaitwa strategy provider. Unapofungua account, ina maana unakubali account yako iwe transparent. Anaposema kwamba iwe transparent, ina maana unapofungua account inaonyesha kwamba account yako wakati unafungua ulianza na mtaji wa kiasi gani. Sawa? Toka umeanza ku trade umeshawahi kupata hasara za kiasi gani? Umeshawahi kutoa pesa kiasi gani? Umeshawahi kupata profit kubwa kiasi gani? Trend yako ya profit inaendaje? Wewe ni mtu ambaye leo unapata profit, kesho unapata hasara. Leo unapata profit, kesho unapata hasara. Kwa trader akataka kwamba kama unataka kuwa strategy provider, ni lazima ni expose account yako ili wale followers account wao wanaona everything about your details. Sawa? Na hiyo ikaepusha kile kitendo cha mtu kuwa unanunua signal kwa mtu hujui kwamba huyo mtu does he make profit or does he make loss. Sawa? So this ikawa ni means fulani ambayo iko more advanced na iko more transparent, kwamba mtu anaona kwamba huyu mtu, okay, mtu alipata faida kiasi fulani, toka ameanza ameshawahi kufanya withdrawals ngapi mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi akaunti yake ina kiasi gani, ana trade kwa namna gani, ni scalper, ni day trader au ni mtu ambaye anaweza akaweka trade leo akafunga baada ya wiki au wiki tatu. Sawa? So copy trading ni kama advanced means ambayo imekuja kusolve those problems ambazo zilikuwepo katika hizo local means ambazo nimesema. Nadhani wengi wanazijua na wanazifanya. So why do we need to do a copy trading? Why do we need to do copy trading? Sorry, hapo kuna typing error. It's not copy trading, it's copy trading. Moja ni easy for beginners, wale watu ambao hawana kabisa uelewa juu ya forex lakini they really wish to do forex. This might be the very good starting point, kwa sababu what you need, you need account na unahitaji mtaji na unahitaji utafute mtu wa kumcopy. Only that three things. Na hivyo vitu vyote ukija kwetu tutakusaidia kukuallocatia kwamba weka mtaji kwa broker huyu, weka amount hii, then copy account ya huyu. Nitakuelezea why mwishoni. So stay until the last part, tutaelezea kwa nini you should choose us au you should choose Elite Copy Trading. Sio kwamba tunaposema Elite Copy Trading kwamba sisi tunataka wewe utucopy sisi, no. Sisi tutakulink wewe na watu ambao tunawajua wanafanya vizuri kwenye soko, so they will help you kutengeneza pesa kama wao. So why do we need to do copy trading? Moja, easy for beginners, ni rahisi kwa wale watu ambao wanaanza trading. Jambo la pili, it save time. Unaposema it save times, namaanisha kwamba you don't need to be active kwenye account yako ili kwamba kutengeneza pesa. Wewe ukishakuwa na mtaji ukadeposit, ukatafuta mtu ukamcopy, then you are done. Yenyewe account itakopi automatically, yule jamaa kule akifungua order na yuko kwako itafunguka, akifunga na mwenyewe itafunga. Jambo la tatu ni diversification. Diversification, that means you don't Una diversify. Unaweza ukawa ni trader na una make profit, lakini you need some extra cash. So what I do, I invest to another person. Hata sisi wenyewe Elite-forex tuna trade, lakini pia kuna some other for accounts tumezilink na watu wengine ambao wanafanya vizuri sokoni that we know and that we are recommended for you. Jambo la tatu ni it's very transparent. Nikisema transparent nadhani nilielezea mwanzo. Unapokuwa unataka kumcopy mtu ni lazima uone details zake zote, alianza na shilingi ngapi, anapata faida kiasi gani, ukuaji wake unaendaje, ashai kupata hasara kiasi gani, anafanya withdraw au hafanyi withdraw. Yani the account is show you everything. Kuna ambao wapo walitry na hawakuwahi ku make profit, cha kuonyesha labda mtu fulani unatry kumcopy lakini he has never make profit. Lakini kama unataka kumcopy, you are fine, you can make, kwa sababu kwenye forex kuna mambo mawili, either ku make money or you can lose money. So everything is there, details zote ziko hapo. Tatu ni emotion control, zinakusaidia kwenye emotion control. Nikisema kwenye emotion control, moja ya sababu kubwa inawafelisha traders wengi sokoni ni emotion control. Na hapa kwenye emotion control ndo ule msemo kwamba forex is a scams, ni utapeli, unatokeaga hapa. Forex iko very volatile. One mistake inapelekea akaunti yako kupotea. Pesa zako zinaweza zikayeyuka within a single second or minute. Kama ukimess up, una dola 100, ukaweka lot size ya 1, ukakosea tu bahati mbaya ukaclick tu pap, order ikaingia ikaenda on loss, account ikaungua and your $100 is done. So mtu mwingine anasema huo ni utapeli. No, it's not utapeli, it's very volatile. Na kama ni volatile, sasa kucontrol zile emotions ndo watu wengi wamejikuta kwamba wana fail kwenye forex. Unapata hasara nyingi, unaangalia muda uliopoteza kufanya analysis toka asubuhi umekaa kwenye screen, alafu hakuna chochote ulichopata, zaidi zaidi umepoteza pesa, umelipa hela nyingi kujifunza, and then from kujifunza kila ukitry kuapply kile ulichojifunza hauoni chochote unachokipata. So unapata emotions na unaanza kuona like maybe this is not for me. So copy trade inakuja kusolve vitu kama hivyo. Yes, sasa wewe you don't need to have any emotions. Deposit your money, account yako itamcopy mtu, yeye yule mtu ndo atadili na emotions. Yeye ndo anadili na emotion na kila kitu, but at the end of the day you will see the results from your account. Kwa hiyo utakuwa unaingia probably unaweza ukawa unaangalia kila siku, kila muda au kila mwezi, wewe mwenyewe tutaamua. Lakini hizi account zinasetiwa limit kwamba ikifika sehemu, kama ikifika hasara kiasi fulani ijifunge, au ikifika sehemu fulani hali mbaya maybe inaweza ikajistop, vitu kama hivyo. Lakini mostly this help to solve the emotional control. Sometimes pia emotion control sio kwenye hasara, inaweza ikawa pia ukapata faida ukafurahi sana, sawa, ukafurahi sana ukajikuta sasa unaanza kutrade kijingajinga, yani ukahisi kwamba mbona kutrade rahisi tu, ukajikuta from that emotions ya furaha ya kumake money ukajikuta umeingia kwenye furaha nyingi, kwenye huzuni nyingine ya kupoteza pesa kwa nguvu. Passive income opportunities is a way ya kumake money. It's also help you to make money kwa sababu kama unachukua account yako na link na account ya mtu mwingine, then yule akipata faida naye unakuwa unatengeneza faida. So it's a way of getting some income. Jambo la saba, it's a learning opportunity. You learn from others. Maybe unamtry kumcopy mtu fulani, then unakuwa unaangalia the way anavyo trade, like huyu jamaa the way anavyo trade, labda akipata dola 100 tu sokoni au akipata dola 10 sokoni, yeye siku yake inakuwa imeisha. Wow, kwa discipline is very important. Hata kama kuna setups lakini profit target yake imefikiwa, hauwezi ukamkuta sokoni. Kwa from copy trading inatusaidia pia kujifunza kwamba watu wengine wana trade kwa namna gani. I will share something you need to consider before you copy a strategy kwa strategy provider. Nitatumia zaidi haya maneno ya strategy provider na follow account kama means ya kuelewa kwamba yule mtu ambaye tunamcopy na yule mtu ambaye anafuatisha account yako. So kuna vitu ambavyo unapaswa kuconsider kabla haujaamua kumcopy mtu au kuamua kuiunganisha account yako na account ya strategy provider. Jambo la kwanza, you need to angalia trading performance au profitability. Look at their profit history over several months or years. Make sure kwamba Unamwangalia ule mtu, tunapaswa kuwa na data za mtu kuwepo sokoni kwa kipindi cha miezi kadhaa au mwaka, na mostly wana recommend iwe zaidi ya miezi 3, yani minimum ambao unaweza ukajua kwamba this is huyu mtu yuko rigid au ni mtu sawa kumcopy, at least awe sokoni for more than 3 months na kuendelea. Kwa hiyo utaangalia mwezi wa kwanza alipata faida kiasi gani, mwezi wa pili akapata faida kiasi gani, mwezi wa tatu akapata faida kiasi gani. Kitu kimoja ambacho lazima ujue ni kwamba forex ina kupanda na kushuka. Kwa sio safe sana kwamba unapata mtu mmoja ambaye anapata 100% profit, kwamba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu wote, yani yeye anapata tu faida, hana hasara. No, that is also not a safe. Ndio maana tumeanzisha hii huduma kwamba at least unaweza ukatucheck tukakurekomendia kwamba kwa wewe, kwa mtaji wako is best kumcopy huyu, na wewe huyu usimcopy, kwa sababu wewe mtaji wako au wewe ulivyo au kitu unachokitaka hakiendani na huyu. Sasa sisi kabla hatuja recommend kumtumia huyu, kuna vitu ambavyo we consider na few of them ndio hivi hapa tumejaribu kukuonyesha kwamba vitu gani ambavyo tunaviconsider. Kwanza tunaangalia trading performance ya huyo mtu ambaye tunaweza tukakurecommend kwake kwamba anaweza kawa ni good strategy provider. Jambo la pili ni risk level. Angalia kiwango chake cha risk, ana risk kiasi gani? Yaani toka ameanza kutrade ameshawahi kuishusha akaunti yake kwa kiasi gani? Sasa unakuta mtu mwingine labda alianza na mtaji wa dola 1,000 lakini ashai kupata hasara mpaka za dola 500. That means ashai kwenda draw down mpaka 50%. So kama inazidi 50%, that is very dangerous. Mimi binafsi sikushauri kumcopy mtu kama huyo, kwa sababu ana uwezo, yani chochote jua chochote anachofanya kwenye akaunti yake ana uwezo wa kukifanya kwenye akaunti yako. So ndio maana nakwambia hivi ni vitu ambavyo unapaswa consider. So angalia kwamba toka ameanza kutrade ameshai kuishusha akaunti yake kwa kiasi gani. Jambo la tatu ni numbers of followers ambao wanamfuatisha. Sasa that is very important kwamba kama ana performance nzuri, hana shida, hasumbui na yuko vizuri, that means atakuwa na followers wengi. Lakini followers sio factor pekee ya kuangalia kwamba huyu ni good strategy provider, but it's one among the very important strategy, ni one among the very things to consider unapotaka kumchagua. Jambo la nne ni consistency. Angalia ukuaji wake, anapata faida kwa ukuaji gani na ukuaji wake unakuwa unaendaje. Angalia risk per trade, ana risk kiasi gani per trade. Sasa unakuta mtu mwingine labda unamcopy mtu ambaye ana mtaji wa dola 1,000 lakini yuko tayari kurisk dola 300 kwa trade moja. So that means akiingia trade tatu tu ana uwezo wa kubana account. Sawa? Jambo la nne ni service charge. Sasa strategy provider wana charge a certain amount for the service of copying. Sasa kila strategy provider anaweka a certain amount of money ambayo anakuwa na charge. Mwingine anacharge 30%, mwingine anacharge 20%. Anakwambia labda kwenye faida utakayopata mimi nitachukua 20% ya faida kwa mwezi utakaokuwa tunatengeneza. So hivyo ni vitu pia vya kuangalia kwamba okay, anafanya vizuri lakini service charge yake ni kubwa. Kwa kama service charge yake ni kubwa, it's like all of the money anayoipata asilimia kubwa inakuwa inarudi kwake. Jambo la saba, track the records breadth at least 6 to 12 months. Angalia anavyoenda. Nadhani brokers anakuwekea graphs kabisa, anapopata faida, pata hasara, pata faida, pata hasara, pata faida, anavyoenda flat, anavyodondoka, anavyopata. Communication, jambo la nane ni communication and transparency. Sasa communication and transparency, that is very important. Make sure kwamba mtu unayemcopy uwe at least unamjua kwamba namcopy mtu fulani. Sawa, this time nimeiconnect account yangu na hawa jamaa Elite-forex Company. Can you communicate with them? Yani ninaweza kuwapiga, oya, oya mwanangu vipi? Hapo ni Elite Forex ndio, nimecopy account yenu. Mimi ni moja ya followers account wenu kwenye copy trading. Okay. Account yangu ina changamoto moja mbili tatu. Mbona kuna siku kama tatu sijaona kama mmetrade? Mko sawa? Mna shida? Au mambo yanaenda sawa au hayaendi sawa au na changamoto moja mbili tatu. Make sure kwamba mtu unayemcopy una uwezo wa kupata communication yake na ni transparent. Sasa kwenye hizi system za copy trade utaona kuna a lot of traders.
But all of those traders, can you communicate with them in terms of changamoto au ukipata shida? Jambo la tisa ni copy conditions. Sasa copy conditions, kila brokers wanakuwa wanatoa conditions zao kutokana na wao, sawa? But pia condition ni vizuri kuangalia. Kuna condition nyingine, kuna brokers wengine wanakwambia maybe mtakubaliana na mtu kiwango cha kulipana, lakini huyo mtu atakutumia yeye direct pesa kwake. So at the end of the day mkishapata faida, kile service charge itabidi followers ndo amtumie yule strategy provider. Sasa mara nyingi inakuwaga ni utata, yaani mtu ukishapata faida, umeingiza $100 faida, afu unatakiwa umtumie strategy provider labda $30, inakuwaga uzito. Lakini kuna some brokers ndo wanasimamia hayo mambo yote, na anakuwepo mtu kati, bwana, 30% ya watu nimeshakata, nimempa strategy provider, wewe kiasi chako kilichobaki ni hichi hapa. Sasa naomba na kwa wale ambao mnataka kucopy, kuna some terminologies ambazo mtakutana nazo au mtaulizwa muda ambapo mtakuwa mna sign up hizi account. Kitu cha kwanza ambacho utaulizwa ni maximum drawdown. Yaani ikitokea muda wa hasara, uko tayari akaunti yako iingie hasara kwa asilimia ngapi? Ukiweka 100% ina maana kama jamaa akifika ATM ya kubana account, ina maana na account yako nayo itakuwa banned, itaungua. Kama account yake na $100 na kwako na $100, ukaweka minimum drawdown ni 100%, kama yeye akipata hasara hadi ya $100, ina maana kwako itaungua $100. Ukiweka 50 na kwako itarudi 50. Sasa very good maximum drawdown ambao sisi tuna recommend iwe kwenye 20% mpaka 40, isizidi hapo, isizidi hapo. Yaani imeenda sana iwe 50%. Sasa hivi ni kwa nini tunaweka recommendation ya maybe 20 mpaka 40? Our traders wanakuwa wanatofautiana. Kuna traders mwingine some other factors nitakazoendelea kuziendelea zinaweza zikawa vizuri, lakini drawdown yake ikawa kubwa, ukakubali. Sawa? Kwamba factors nyingine zote yuko sawa, ila weakness yake ipo kwamba jamaa sometimes ana uwezo wa kuishusha account mpaka 35% au 40. Kama other factors zinakuruhusu na hii moja inakukataa, unaweza ukatake risk kutokana na wewe mwenyewe, lakini isizidi 40%, yani kuanzia 20 mpaka 40. Wewe mwenyewe utaangalia na vitu vingine. Volume allocation ni kitu kingine ambacho utakachoulizwa utapokuwa una sign up ni volume allocation. Volume allocation ni inakuuliza kwamba unataka ni asilimia ni kiasi gani cha mtaji wako kiwe connected na strategy provider. Kama strategy provider mtaji wake ni $1,000 na wewe ukadeposit $1,000, ukiweka volume allocation ya 100%, ina maana yeye lot atakaofungua kule kwake na lot utakayofungua kwako itakuwa sawa. So volume allocation ina deal na lot size, kwamba ni kiasi gani cha lot atakachoweka kiwe na related na account yako kutokana na mtaji wako. Na hapa ndo mara nyingi tunashauri kama unataka kufanya copy trade, angalia mtaji wa yule unayemcopy, make sure mtaji wako na wake uendane, ili volume allocation iwe 100%, ili kwamba chochote anachokifanya, yani benefit zote anazozipata kule na wewe uzipate hivyo hivyo. Kama mtaji wako ni mdogo, angalia mtaji wako na wa kwake, alafu then weka volume allocation kutokana na mtaji wako ukirelate na mtaji wake, ili akaunti yako isije ikaumia au ikaungua. Kuna vitu kama average profit or average loss. Sasa average profit ni exactly amount of profit you made from all winning trades. Unaweza ukawa unapata trade nyingi za faida, ila vifaida vidogo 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 vidogo, labda unapata $2, $2, $2, $2, $2, $2, alafu then ukaja kupata hasara ya $60. Kwa vile vitrade vyako vya dola mbili mbili vyote vinaweza vikazikwa na hasara moja. Ndio maana you need to find the average profit, kwamba kwenye ile profit yote unaoipata na zile number of trade unatengeneza average ya profit ya kiasi gani. The vice versa, average profit inakuwa ni average loss, kwamba kwenye amount of zile loss unazozipata average yake inaweza ikawa ni kiasi gani. Kwa hiyo unachukua number of profits chini ya number of, unagawanya na number of winning trades. Na kwenye average loss unachukua net loss au ile kiasi total amount of loss uliyoipata na number of loss za zile trading ambazo umepata loss. Then utajua sasa kwamba hapa average profit yake ni kiasi gani na average loss ni kiasi gani. Sasa hivi kwa trader, kwa yule mtu unayemcopy atakuonyesha kwamba yeye average profit yake ni kiasi kadhaa na average loss yake ni kiasi kadhaa. Average profit ikiwa kubwa ni nzuri, ni safe zaidi. Average loss ikiwa ndogo ni safe zaidi kumcopy. Let me go fast, I need to finish this. Terminology nyingine ni winning rate, percentage of trade that end up in profit. Sasa winning rate, na unataka kujua kwamba kwenye zile percentage zako una asilimia ngapi ya profit. Sasa hii unachukua number of winning trade chini ya zile trade zote ambazo umepata profit, unazidisha na mara 100 ili upate asilimia ya winning trade. Sasa utakuta labda unaweza ukakuta kwamba labda huyu strategy provider winning rate yake labda ni asilimia 80, 70, 30, 90. So hiyo inakusaidia kukupa nguvu either ya kumchagua au ya kumkataa. Risk level ni kama stop loss kwamba kwenye hiyo copy trade yako ikifika asilimia ngapi ijifunge. Na mara nyingi tuna recommend at least, yani the highest risk nusu ya account yako. Kama mtu ana uwezo wa kuishusha zaidi ya nusu ya account yako, that is very dangerous and we are not recommend you kumcopy. Alafu jambo la tatu, angalia growth. Growth yake inakuwaje? Leo anapata faida, kesho anapata hasara, faida hasara, faida hasara. It's very good kuchagua mtu anayepata profit in trend wise, kwamba anapiga loss kubwa, anapata ka hasara kadogo, then anapiga loss kubwa. And most of the brokers ambao nawajua wana present hizi data za growth in terms of graphs. Sasa ukiona graph yake inaenda flat au inaenda downward, it's not safe. Ukiona graph yake ina trend upward, it's very good, it's very good kwa sababu that nature. Sio kwamba kila siku kwenye, yani lazima ujue kwamba forex ni biashara kama biashara nyingine. Unapaswa kupata faida kubwa, hasara ndogo, faida kubwa, hasara ndogo. Na siku zinapokuwa zinaenda, ile faida inatakiwa iwe inaongezeka, inazidi kupanda. Kama leo alifunga na $10, kesho afunge na 15, kesho afunge na 20, kesho afunge na 25, 30. That is healthy growth. So hivyo ndo vitu vichache ambavyo unaweza ukaviangalia na vikakupelekea weza kumchagua ni mtu gani ambaye unataka kumcopy. Sasa sisi Elite Forex tumeleta huduma ya Elite Copying Trading. Sawa? Na huduma hii imekuja baada ya kuona kwamba kuna a lot of people wana struggle na wanajikuta kwamba kwenye kuchagua mtu wa kumcopy inakuwa ni changamoto kwao. Moja, changamoto ya kwanza inakuwa ni kumtafuta broker mzuri kwa ajili ya kufanya naye huduma hii ya copy trading. Jambo la pili ni kuchagua ni nani wa kumcopy au nani wa kumchukua kama strategy provider. Sasa sisi moja ya huduma tunaofanya kwenye hii Elite Copy Trading, tunamsaidia mteja kumrecommend kwamba okay, kwa mtaji wako huu utatueleza mtaji wako ambao unataka kuanza nao kwenye copy, then tutakurecommend kwa broker. Fungua account kwa broker huyu, deposit kiasi hichi, mcopy mtu huyu. Sawa? Na hiyo inatofautiana na moja, tunaangalia target ya huyo mtu kwamba okay, wewe kwenye copy unataka kupata nini? Anakwambia labda mimi nataka kupata hela za haraka, lakini risk kwangu sio issue. Yani I can risk any amount that I have, ili mradi tu nipate hela nyingi. Kuna mtu mwingine anakuja anakwambia no, mimi nataka kupata hela ndogo ndogo, lakini ziwe zinakuwa as days goes on. Sawa? Mwingine anakwambia mimi nataka hii kitu ni save, niwe natumia kama saving, kwamba kwa kila baada ya muda fulani nitakuwa naongeza mtaji na nitakuwa sitoi hela. Nataka kwamba baada na target labda ikifika baada ya mwaka niwe na kiasi fulani. So hizo zote tutakusaidia kukwambia like huyu trade wewe, kwa kutokana na hicho unachokitaka, fungua account kwa broker huyu, deposit kiasi kadhaa. Wewe kutokana na mtaji wako fungua account kwa broker huyu, mcopy huyu, copy huyu, huyu usimcopy.
So why you need to choose Elite Copy Trading Service? Moja, integrity and professionalism are the shield of our service. Uaminifu na utaalamu au taaluma ni moja ya misingi katika kufanya kazi na ngao katika huduma zetu. Tunajali sana iwe professional na uaminifu. At the end of the day, sisi tutakushauri the safest place ya kuweka pesa zako na kuonyesha integrity. Utakuja kuona kwenye point namba 5. Namba 5 tumeandika we don't handle customer fund, hatushikilii pesa ya mteja, and we will never ask you to send money to us. Ukiona sisi Elite tumekupigia simu, bro, hey, unataka kudeposit kiasi fulani, hey, tutumie hiyo hela tutakufungulia account. No, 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 si hatufanyi hivyo. Sisi what we do, tunakurecommend. Okay, nataka account, unataka kufanya copy trading, tunakupa link ya broker, fungua account kwa broker. Ukishafungua account kwa broker, deposit hela kwa broker kwa njia hii, na mostly inakuwaga ni M-Pesa au bank. Nenda kwenye M-Pesa yako, transfer hela zako from hiyo kwenye account ya broker. That account ya broker, sisi hatuna any access na account ya huyo broker wako, huyo broker ambao tumekurecommend. So hatuna any connection na account yako. Then ukisha deposit, sisi tutakachofanya tutakuelekeza, okay, if you're done, nenda kwenye account yako, search mtu fulani au search account fulani, then bonyeza kitufe cha kucopy au bonyeza kitufe cha kucollaborate. Then from there account yako tayari itakuwa imeunganishwa and then utakuwa una enjoy your services. Yani mimi na yeye hatutakuja kukutana kwenye anything concern money, labda tu wewe mwenyewe siku ufurahie useme like you guys you help me. So mimi binafsi kwa moyo wangu mkunjufu naamua kuwapa hela mkanunue soda mnywe, that we are fine, but hatudili na, and there's no any point that we are dealing with customer money. Jambo la pili kwenye point namba 2, we provide free guidance on where to copy, where not to copy and how to diversify your investment according to your capital. Tunakusaidia kuelekeza kwamba okay, kwa hicho unachokihitaji, this one is the best, this one is not for you. We assist you from the scratch. Tunasema from the opening of your account to the complete of all procedure until your account is connected to the strategy provider. Unakuta mtu mwingine hana knowledge kabisa, hajui chochote, yani chochote, mweupe, lakini ana hela na anataka kuinvest. We can help you kuanza kufungua account until to the last stage ambayo utakuwa connected na your account. And if you face any challenges, point number 4, tuna 24/7 support complete, na inakuwa all of these services ni free charge. Hamna chochote ambacho tutakudai utulipe katika huduma hizi zote. So I think kwa leo is enough. Maybe tutakutana kwa session nyingine zinazokuja. I think the next session itaanza kuwa recommends few brokers ambao naona kwamba they are doing best toka nimeanza kufanya nao kazi, they are doing best, na watu ambao wanafanya nao kazi they are doing best for them. So thank you. If you have anything, call me 06, no, 0753 35 38 64. Unaweza ukatumia pia namba ya zamani ya 0654 54 89 86. Pia hii bado iko hewani, unaweza ukatupata, lakini hii ya 0753 35 38 ni specific for copy trade. So ukipiga hii utapata huduma unayostahili kwa haraka zaidi kuliko ukipiga ile nyingine. Thank you and have a nice time. And if you have anything, just call me, tuongee, tuwasiliane, niulize muda wote chochote unachojisikia, and we are free and happy to help you. Thank you and bye.